Sasa niseme kwa kidogo, miaka miwili hasa baada ya uchaguzi wa 2020 mpaka sasa hivi chini ya mbunge wetu Jafari Wambura Chege na Mama Samia Suluhu Hassan. Moja, nishukuru sana kwa upande wa miundombinu ambayo ni barabara. Barabara sisi tumefungua moja barabara ndogo ya kibao cha Kingigoro mpaka Kakanga kwa ajili ya kuhudumia jamii ya kijiji cha Burere na katika chanzo chetu cha kutolea mazao ya samaki katika mwalo ule wa Kakanga. Lakini pia tukafungua barabara ya Omoche Kirogo na Kirogo Nyamaguku kilomita 15 kwa maana ya Kirogo Nyamaguku na kilomita 7 kwa maana ya Kirogo Omoche. Hivyo vyote tumefungua. Lakini pia tukajenga madaraja ya kisasa kabisa, daraja la mto wa Maya na daraja la mto Mori ambayo kwa sasa tumeyapa majina. Moja, ile barabara daraja la mto Mori tumeipa jina la Mama Maria Nyerere. Kwa hiyo sasa hivi itakuwa ni daraja la Maria Nyerere, na hili daraja la mto wa Maya sasa inaitwa daraja la Jafari Wambura Chege. Na kama hiyo haitoshi, hii barabara tumempa jina la chifu wetu, chifu wa Kakseru yote anaitwa Chifu Watae. Ni hii barabara ambayo inatoka Kirogo mpaka Nyamaguku. Kwa hiyo ndo itakuwa inafahamika hivyo. Lakini kama hiyo haitoshi, miundombinu ya madarasa tumepata milioni 20 tukamalizia jengo la darasa shule ya msingi Mchirobi. Tumepata milioni 13.5 tunamalizia darasa Kirogo shule ya msingi. Lakini pia tumepata milioni 13.5 kwa ajili ya darasa shule ya msingi Kingigoro. Lakini bado tumepata milioni 13.5 kwa ajili ya shule moja, shule ya msingi Radienya. Kama hiyo haitoshi, katika shule ya msingi ya Mwege pia tulipata fedha milioni 5 kupitia watu wa ya nyumba na makazi ambayo mbunge alitusapoti tukapata, imetusaidia ukarabati. Lakini pia tumepata fedha katika sekondari zetu mbili, sekondari ya Kirogo na sekondari ya Nyabiwe. Kama Nyabiwe tumepata hela nyingi sana, tulianza na ile milioni 40 fedha za Uviko, tukapata tena fedha milioni 20 kwa ajili ya darasa, tukapata tena fedha milioni 57 kwa ajili ya nyumba ya mwalimu 2 in 1, na tukapata tena fedha milioni 30 kwa ajili ya jengo la maabara. Kwa hiyo hizo fedha zote ziko Nyabiwe sekondari. Lakini pia tukapata fedha Kirogo sekondari kwa ajili ya madarasa mawili ambayo yamekwisha kukamilika milioni 40. Kwa hiyo sisi kwa sasa hivi katika miaka miwili hii tunajivunia sana katika miundombinu hiyo. Lakini kama hiyo haitoshi, hii miaka miwili tunajivunia umeme wa REA kufika vijiji vyetu vyote vitano, kwa maana ya Wamaya, Nyabiwe, Kirogo, Radienya pamoja na Burere. Sasa hivi kote umeme unawaka. Tumebaki tu na umeme jazilizi ambayo tunataka tupeleke kwenye vitongoji ambavyo sasa umeme utazagaa, na tayari niliwasiliana na meneja wa TANESCO akatuhakikishia kwa ajili ya kupewa kilomita 2 nyingine, kwa maana kwamba nguzo takriban tena 40 mpaka 60 nyingine. Kwa hiyo tukipata hizo nguzo na tukazielekeza katika vitongoji vyetu itakuwa imetukamilishia kwa kiwango kikubwa sana. Lakini vikundi vyetu vya akina mama pamoja na vijana, akina mama wa Kirogo wamejitahidi. Sasa hivi tumepata vikundi viwili kule Burere walikwisha kukopeshwa, tukapata kikundi kimoja Wamaya imekwisha kukopeshwa, tumepata kikundi kingine Kirogo tayari ipo kwenye mchakato wa fedha zao kuingia kwenye account. Rai yangu ni kwa si sana vikundi vyote kuendelea kumit zile criteria ili kuweza kupata ile mikopo. Vijana na waomba sana wakata Kirogo waamke, wafanye vikundi vyao kama ambavyo wanafanya kina mama, ili tupate pesa iliyopo kwa ajili ya kuongeza thamani. Lakini pia niwashukuru jamii ya Kirogo kwa kilimo kizuri ambacho wamekifanya.
Sasa hivi Kirogo hatuna njaa. Zamani tulikuwa na njaa sana. Sasa hivi hata unaposikia sauti yangu ni sauti ambayo imeshiba, inakula vizuri. Tumevuna mahindi, tumevuna mtama, tumevuna, tuna viazi vitamu, lakini pia tumevuna kwa mapana. Kwa hiyo sasa hivi tuna chakula cha kutosha. Sana sana mimi niwaombe sana wananchi wangu wa kata Kirogo, tuendelee kumuunga Jafari Wambura Chege katika ubunge wake, utumishi wake kuanzia 2022, 2025 mpaka 25 30, bado tuna nia naye. Na Mama Samia pia tuendelee kumuunga na sana. Karibuni tarehe 1 mwezi wa 3 tutakuwa na uzinduzi wa kihistoria sana katika madaraja yetu ya Mto Mori na Mto wa Maya na barabara hiyo ya kilomita 15 ya Kirogo Nyamaguku. Furaha itakuwa pale, mziki mwanzo mwisho. Ndivyo ninavyosema, diwani wa kata Kirogo Justin Rugenyo Sede, maarufu sana kama Nyathiko